Hii ni TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.
Sema kuna mashehe huwa wanatafsiri ndoto. Je, sema kwa mfano mtu umelala ukaota ndoto ukaenda kwa shekhe anakuambia hii ndoto inamaanisha kitu fulani. Je, kuna, anauliza sasa, je, kuna uharamu wowote kuwauliza juu ya jambo hilo? Anaitwa Abdul Majidi kutoka Mwanza.
Alhamdulillah, anamwambia huyu ndugu yangu Abdul Majid, tafsiri ndoto Sheikh Mrisho ni ilmu, ni fani katika sharia.
Ndio.
Kama Sheikh mwingine wana fani ya lugha amesoma, mwingine fani wa fiqhi, mwingine fani wa tafsiri, sira ila akhirihi. Hii ni fani watu wanasoma.
Ndio.
Sasa sio kila mtu shekhe ambaye anaweza tafsiri ndoto. Hata mimi siwezi kutafsiri ndoto wala sijui. Nataka mtu asome, ana specialist mambo hii. Sio kila shekhe anajua Kiarabu, anajua nini. Kwa watu kama amesema kitabu fulani ana tafsiri ndoto, sio maana yake wewe una tafsiri ndoto. Hii ni ilmu, ni fani. Mimi mwenyewe sijui.
Naam.
Sasa sio kila shekhe. Hii kama shekhe mwenda kwake kweli anajua, amesoma, anakuambia, muulize. Kama hajui wala hana fani hiyo usimuulize. Naam. Maana ndoto ina tafsiri yake na ilmu yake. Toa mfano mmoja shekhe. Katika surati Yusuf.
Ndio.
Yusuf, Nabii Yusuf alayhi salam ameota yeye jua na mwezi na nyota 11 wanamsujudia yeye. Ni kama mimi na wewe sema nini? Jua na nini? Wewe utakuwa utafanya kazi mchana na usiku na utasafiri angani utapata hela. Sasa tafsiri mimi na wewe hivi. Kiangalia imekuja tafsiri yake ni jua kumbe babake, mwezi ilikuwa mamake, nyota ilikuwa ndugu zake. Tafsiri hii imekuja wakati wameingia wao Misri, na yuko waziri wampigia magoti au msalimu salamu ya heshima. Kaambia Yusuf mwisho, kaambia nini? Hadhi ta'wil ru'yaya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan. Hii ilikuwa tafsiri wa ndoto yangu, Mungu amejalia kweli. Katika sura Yusuf huyu huyu mfalme ameota ngamia, ng'ombe 10, 7 inamla na ng'ombe ambaye amekonda. Tafsiri nini? Sasa itakuja mwaka 7 neema hii, inakuja mwaka mwingine njaa.
Njaa tupu.
Sasa hii tafsiri ndio itakuwa hivi. Namalizia mfano mmoja. Kama Muhammad ibn Sirin rahimahullah alikuwa tabi'i, alikuwa anajua ilmu ya kutafsiri ndoto. Kaja mtu kwake akamwambia, ya Imam, mimi nimeota navunja ile mayai ya ile, natoa ile
kiini cha ndani,
nachukua ile nyeupe, ile yellow na macha. Mimi nawe tutasema nini? Madamu chukua hii white, mambo yako tuko super, sio? Lakini akamwambia nini? Kamkamata, kamita polisi, huyu mwizi kibibi. Kumbe anaiba sana kwa makaburini, wakati anazika maiti sasa hivi usiku anaenda kufukia, anachukua sana, anaosha na anaiba. Ni kweli, umeweka ndani kakubali. Umeona? Si ndoto natakiwa mtu alim amesoma fani hii, sio kila mtu. Wallahu a'lam.
Hii ni TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.